Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Mambo vipi na uhali gani mpenzi mtazamaji wa Jamvi Online TV? Karibu nikufahamishe kuhusiana na makocha watano wanaolipwa zaidi duniani. Kazi ya makocha kwenye mchezo wa soka imebadilika zaidi kwa kipindi cha miaka hivi karibuni. Awali ilikuwa mara chache zaidi kwa makocha kutawala vikosi vyao. Lakini kwa kuendelea kwa mapinduzi ya mchezo huu ambao umekuwa ukivutia zaidi duniani, sasa majukumu na kazi zao yameongezeka. Katika soka la kisasa, kocha anatajwa kuwa mtu mwenye vipaji vingi na kuwa ndiye kiungo haswa wa uendeshaji wa shughuli zote za soka kwenye klabu. Huku wanasoka wakisifiwa kwa mafanikio yao dimbani, makocha wanatajwa kufanya kazi ya kimiujiza kwa timu zao. Mara zote wapo kwenye presha kubwa ya kusaka mafanikio. Shukrani za pekee ni kwamba pamoja na kazi yao hiyo kuwa ngumu, lakini linapokuja swala la masilahi binafsi, yaani kiasi cha fedha wanacholipwa ni cha kuvutia kwa kweli. Makala haya inakuchambulia makocha watano ambao kwa sasa wanalipwa kiasi kikubwa zaidi cha fedha duniani. Teremka nayo. Namba 5 ni Mauricio Pochettino wa Tottenham ambaye analipwa pauni milioni 8.5. Mauricio Pochettino alijiunga na Tottenham Hotspur akitokea kule Southampton kipindi cha majira ya joto cha mwaka 2014 na amekuwa na mchango mkubwa kwa klabu hiyo kwa kuifikisha kwenye fainali za kombe la ligi, ingawa ilimaliza ikiwa nafasi ya pili dhidi ya Chelsea kwenye fainali. Raia huyo wa Argentina aliiwezesha Tottenham kumaliza nafasi ya 5 kwenye msimu wa ligi kuu ya soka uliopita. Tangu hapo Spurs imekuwa iking'ara na Pochettino amekuwa katika mafanikio hayo. Pochettino alikaribia kutoa taji la ligi kuu ya England msimu wa 2015-16 kabla ya kuzidiwa kete na Leicester City uliobeba kombe hilo. Licha ya ukweli kwamba Pochettino bado hajashinda taji lolote akiwa na Spurs, amekuwa mmoja wa makocha waliotengeneza vizuri zaidi Tottenham. Akiwa amefika fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya msimu uliopita, kocha huyo mwenye umri wa miaka 47 amekuwa ndiye kama mhimili wa kiungo bora cha Spurs katika miaka hivi karibuni. Ingawa timu yake imekuwa ikisuasua msimu huu, Mwargentina huyo anatarajiwa kubadilisha mambo haraka hivi baada ya kumaliza kwenye nne bora misimu kadhaa. Mkataba wake wa miaka 5 una thamani ya pauni milioni 42.5 na hiyo inamfanya atie mfukoni kiasi cha pauni milioni 8.5 kwa mwaka na kumfanya kuwa kocha wa pili anayelipwa zaidi kwenye ligi kuu soka ya England kwa sasa. Nambari 4 ni Zinedine Zidane Zizou wa Real Madrid ambaye analipwa pauni milioni 10.5. Wakati Zinedine Zidane alipoondoka Real Madrid mwishoni mwa msimu wa 2017-18, alikuwa anaingiza kiasi cha euro milioni 7.5 kwa mwaka. Kwa kipindi chake cha miaka miwili na nusu, Mfaransa huyu aliwezesha klabu hiyo kubeba taji la ligi ya mabingwa Ulaya mara 3 mfululizo. Pia alishinda taji la ligi kuu ya Hispania La Liga, moja la Super Cup, mawili ya UEFA Super na mawili ya klabu bingwa dunia. Unaambiwa baada ya kipindi kifupi msimu wa 2018-19 Real Madrid walikuwa kwenye kina cha maji na Zidane akarudi hapo Machi mwaka 2019. Zidane anaripotiwa kuingiza kiasi cha euro milioni 12 au pauni milioni 10.5 kwa mwaka kwa sasa na kumfanya kuwa kocha wa tatu analipwa zaidi kwenye ligi kuu ya Hispania na wanne duniani. Nambari 3 ni Pep Guardiola wa Manchester City ambaye analipwa pauni milioni 15.2. Hispania inachukuliwa kama moja ya nchi yenye makocha bora zaidi duniani.
kwa sasa. Pep Guardiola ametoka kwenye viunga vya Barcelona kabla ya kupata mafanikio makubwa kule Ujerumani akiwa na Bayern Munich. Lakini kazi kubwa ilikuwa inamsubiri kwenye ligi kuu ya England wakati alipochukua mikoba ya kuinua Manchester City kipindi cha majira ya joto mwaka 2016. Guardiola alianza taratibu, lakini baadaye akaifanya City kuwa miongoni mwa timu bora barani Ulaya, huku akiiwezesha kutoa taji la ligi kuu mara mbili mfululizo na mataji matatu ya nyumbani. Mhispania huyo anachukua nyumbani kiasi cha pauni milioni 15.2 kwa mwaka na alisaini mkataba mpya Mei ambao utamfanya kuwa kocha wa klabu hiyo hadi mwaka 2021. Guardiola anashika nafasi ya kwanza kwa kocha anayelipwa zaidi kwenye ligi kuu soka nchini Uingereza na watatu duniani. Sasa tusonge mbele. Nambari 2 ni Ernesto Valverde wa Barcelona ambaye yeye anapokea pauni milioni 20.2. Kocha huyu wa Barcelona kwa sasa anaweza kuwa kwenye presha kubwa pale Camp Nou baada ya kuanza kwa kusuasua msimu huu. Lakini kila mmoja anamjua kwamba Ernesto Valverde ana rekodi ya aina yake na ameshinda taji la ligi kuu kwa msimu yake yote miwili tangu alipojiunga nayo mwaka 2017, huku pia akishinda taji la kombe la mfalme, Copa del Rey na Super Cup. Valverde kwa sasa anaingiza kiasi cha pauni milioni 20.2 kwa mwaka na kumfanya kocha wa pili anayelipwa zaidi kwenye ligi kuu ya Hispania na duniani. Na sasa tujongee mpaka nambari 1. Nambari 1 ni kocha Diego Simeone ambaye yeye anapokea pauni milioni 35.9. Mtazamaji wangu, unaweza ukaniambia maoni yako hapa kwamba wewe ni kiasi gani ambacho unapokea, ni kiasi gani ambacho labda ulidream kupokea, ama mtu ambaye unamfahamu labda kwenye mitaa yako, au wewe unamuangalia labda kama mtu ambaye labda siku moja unaweza ukawa kama yeye, yeye anapokea kiasi gani cha fedha, halafu ukompare na kiasi ambacho tumezungumza toka kwenye nambari 1 ambacho Mauricio Pochettino wa Tottenham wanapokea milioni 8.5 ni pauni, ukizibadilisha kwa hela za Tanzania ni hela nyingi sana. Zinedine Zidane yeye anapokea pauni milioni 10, nazo sio hela za kitoto. Pep Guardiola wa Manchester City, huyu kocha ambaye amepata mafanikio makubwa sana akiwa na Barcelona, akaenda kule Ujerumani, lakini sasa hivi na Manchester City, City inatisha, anapokea pauni milioni 15.2, sio hela ndogo. Lakini Ernesto Valverde wa Barcelona yeye anapokea pauni milioni 20 akiwa ni kocha wa pili anayepokea hela nyingi zaidi, wakati Pep Guardiola yeye akiwa ni kocha wa kwanza anayepokea hela nyingi zaidi huko. Diego Simeone, nahodha huyu wa zamani wa Argentina, amekuwa na staili ya aina yake akiongoza timu yake dimbani. Diego Simeone amekuwa akitoa changamoto kubwa kwa klabu za Real Madrid na Barcelona kwenye ligi kuu ya Hispania na LaLiga tangu alipochukua mikoba ya kuinua Atletico Madrid mwaka 2011. Kwa sasa ndiye kocha anayelipwa mkwanja mrefu zaidi duniani kwa kuingiza kiasi cha pauni milioni 35.9. Tumeona hapa Ernesto Valverde yeye bado hajafikia hichi kiwango. Yeye anaingiza pauni milioni 20, lakini ndugu yake huyu yeye anaingiza pauni milioni 35.9 kwa mwaka na mkataba wake unamalizika mwaka 2022. Kwa hiyo unaona kama bado ana miaka mitatu hapo ambayo ataendelea, kwa maana yake mwaka 2020 unaokuja, 2021 na 2022. Kwa hiyo ukipiga pauni milioni 35.9 ukaizidisha mara miaka yake mitatu ambayo imebaki, unaweza ukaona ni mkwanja kiasi gani ambao yeye atauingiza mpaka kufika mwaka 2020. Lakini watu wanaingiza mikwanja. Tuambie ni yapi maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye Facebook, kwenye Twitter pamoja na mtandao wa Instagram ni Jamvi Online TV. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu.
Na kushare na watu wengine kuhusiana na hivi. Mimi naitwa Messi Munuo, mpaka wakati mwingine, mimi nikutakie tu wakati uliokuwa mwema na bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.